Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, msimu wa mwaka 2025 2026. Fahamu klabu ya soka ya Simba kwa upande mwingine siku ya leo waliweza kutuweka wazi ifikapo majira ya saa 6 kamili mchana, moja kwa moja watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye moja kwa moja atakwenda kuitumikia klabu ya soka Simba kuelekea msimu ujao katika mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika sambamba na ligi kuu Tanzania bara. Sasa watu wengi walikuwa wakisubiria kuona ni nani ambaye atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Bahati nzuri ni kwamba fullback ya kushoto, yani mchezaji ambaye anacheza katika eneo la namba 3 ANTONY MLIGO kutokea katika klabu ya soka ya Namungo Football Club ndiye ambaye ameweza kupata nafasi ya kutambulishwa siku ya leo kunako kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa mapendekezo ya kocha mkuu mtaalam Fadlu Davids. Fahamu ANTONY MLIGO ni miongoni mwa mafulbeki wa kisasa ambaye anajua kucheza kwelikweli, na Simba wameweza kumsajili nyota huyu akiwa mbadala wa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ameweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba walihusishwa na majina mengi katika ubavu wa kushoto, lakini Fadlu yeye alimpendekeza ANTONY MLIGO. Fahamu kwa nini ANTONY MLIGO amesajiliwa Simba. Kwanza ni fullback wa kisasa ambaye anajua kukaba, ni fullback ambaye anajua kupanda na anajua kupiga cross kweli kweli. Na ikumbukwe ANTONY MLIGO amewahi kuitwa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, na kabla ya kuitumikia klabu ya soka ya Namungo tumeona fullback huyu amewahi kuitumikia klabu ya soka ya Geita Gold kutokea mkoani Mwanza. Lakini msimu uliopita tunaona ANTONY MLIGO kwa upande mwingine aliweza kutoa asisti 2 pekee msimu mzima akiwa na klabu ya soka ya Namungo Football Club, ambapo taarifa kutoka Simba inasemaje? Inasema hivi: Simba Sports Club imeendelea kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu mpya wa mashindano 2025 2026, ambapo sasa imefanikiwa kuinasa saini ya mlinzi wa kushoto ANTONY MLIGO. MLIGO amesajiliwa kutoka Namungo Football Club kwa mkataba wa miaka 3, huku kukiwa na matumaini mnyama akiwa makubwa kutokana na ubora alionao. Klabu kabla ya kujiunga na Simba, ANTONY MLIGO aliitumikia Namungo, alikuwa katika kikosi cha Geita Gold pamoja na jukumu lake la ulinzi msimu uliopita alisaidia timu hiyo ya Namungo kupatikana kwa mabao mawili, yani asisti 2 katika msimu mzima. Kwa ndio hivyo ANTONY MLIGO ni mnyama mchezaji ambaye anakwenda kuvivaa viatu vya Mohamed Hussein Tshabalala. Na nyota huyu mara baada ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, moja kwa moja anatarajia kusafiri kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka Simba ambao wameweza kuweka kambi kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo ANTONY MLIGO ni mali halali ya klabu ya soka Simba, kwa sababu tumeshuhudia hadi Namungo wenyewe pia wameweza kumwaga nyota huyu, na mwenyewe pia ameweza kuiaga klabu hiyo mara baada ya kuitumikia katika kipindi ambacho ameitumikia alikuwa katika wakati mzuri. Kwa ndio hivyo Simba kwa sasa wamesajili fullback ya kushoto na ANTONY MLIGO ndiye mbadala wa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Hebu natuambie eneo la comment mara baada ya Simba kumsajili ANTONY MLIGO kama fullback mpya. Je, kwa upande wako unaona fullback huyu ataweza kuvaa viatu vya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye Simba waliweza kuachana naye? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.